Mimi blaza kama blaza namkubali.
Okay.
Yaani blaza hata azungumze jambo gani, mimi namkubali, siachi kumkubali.
Yani una appreciate.
Yeah, Ismail Ango kazi anayo. Kama hajajipanga kazi anayo, mapema tu analala.
Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Nia TV, karibu ndani ya Kibampani na udhako hapa ni Mo Flavor mwanzo mpaka mwisho. Na leo nimekuletea bwana bondia ambaye kwa sasa hivi ndio anakuja vizuri na anavuma kutokana na matukio yake ambayo anayafanya akiwa lingoni. Si unajua tena mambo yetu ya masumbwi. Anaitwa Omary Samatta. Huyu bwana ana historia zake, ushanielewa, ashapigana mechi mbili na zote ameshinda kwa K.O. Ah! Unajua K.O wewe? Ndio huyu hapa bwana Omary Samatta nimekusogezea hivi. Kibampani ni TV imeitika. Bwana mambo vipi?
Poa kama kawaida.
Kama kaa. Bwana wewe ndio Omary Samatta wewe?
Ya ndo mimi.
Ujue mtu akisikia jina nini afa akakuangalia kumbe anaweza akaogopa hivi inakuwaje?
Kwa nini?
Hizo K.O mwanangu zilikuwaje kwaje kwanza?
K.O zinatokana na mazoezi. Alafu K.O zinakuja kutokana na automatic.
Ndio.
K.O inapokuja si kwamba eti inakuja kwa mtu kufanya mazoezi sana au vipi. Hapana. Ila K.O inakuja automatic. Yaani yenyewe kama yenyewe inajitokeza. Yeah.
Okay. Una mechi au sio bwana? Unaenda kupigana na mpinzani wako au sio? Anaitwa nani vile? Ango nani?
Mpinzani wangu anaitwa Ismail Ango.
Ismail Ango.
Yeah.
Wewe umejipanga vipi sasa? Ndio hivyo mechi kama hivyo, mechi kama mechi ujue ni mechi. Mpaka umewekewa na huyo mtu ujue kuna unyama fulani jamaa labda anao. Wewe umejipanga vipi?
Kama unavyoniona mimi nimefanya mazoezi, namsubiri tu mpinzani wangu akae. Namsubiri mpinzani wangu akae. Yaani mapema tu, mi kama kawaida yangu siwacheleweshi.
Ai bwana.
Yeah.
Alafu kuna kuwaga wanasemaga wenyewe bwana, kuna wengine bwana wanatumiaga uchawi na nini. Wewe hizo K.O zako ulizozipiga mwanangu hujaenda hata kwa babu hivi, hebu atupe siri kwanza kidogo kwanza.
Da, kwanza nimefurahi sana. K.O zangu mimi aziji sijui kutumia uchawi, sijui kufanya nini. Mimi nafanya mazoezi, mimi napiga kweli. Siwagusi, napiga.
Unawapiga kweli.
Yeah.
Haya, unamwambia nini sasa Ismail Ango hapa kama anakutazama hivi sasa hivi na timu zake wenyewe wanakuangalia hapo, unamwambia nini labda?
Ismail Ango kazi anayo. Kama hajajipanga kazi anayo, mapema tu analala. Yeah.
Bwana, bwana vipi father?
Ah, safi tu.
Mzima kabisa.
Nashukuru Mungu.
Wewe unakufahamu kama nani yani?
Mimi kama kiongozi wa Jim Kambi.
Jim Kambi. Ambao kwa majina kamili?
Mimi naitwa Doto Daudi Kisele.
Okay. Unasemaje sasa ndio huyu bwana anakupigana bwana Ismail Ango. Wewe unaona kweli tunatoboa au mambo yatakuwa si mambo labda?
Unajua kwa kitu kimoja hapa nataka niwathibitishie, Jim Kambi sio jimu ya kubahatisha. Yaani huyu mtu ana uhakika na mafunzo anayopata atatekeleza.
Ndio.
Sasa huyo sio kuanguka tu, waje na ambulance ya kumbebea. Huyo mtu wa maana, wa maana na atapigwa K.O akufa mtu. Atabebwa na atakayekuja waje na dawa kabisa za Panado. Ushaelewa? Waje kamili kamili.
Wao wakiwa wamejipanga.
Waje na majirani wamejipanga yani kabisa. Yaani waje wakijiandaa barafu kisado, ushaelewa? Waje sio wakija yani wajue kama sio wanakuja kama kuna nini kutembea tu pale. Wanakuja kuokota maiti. Maiti mtarajiwa. Ushaelewa? Huyu mtu sio kama kabahatisha. Inakuthibitisha hilo. Kama mliona pale Kifa, mtathibitisha hilo Manyara kwamba sio kubahatisha, na sio huyo tu, wapo wengine. Kuna Saidi Kisele, kuna Mwidi Pesa, kuna Kanyonge, yani hao watategemea vitu vizuri kutoka hapo. Jim Kambi ni jim bora. Anapotoka mtu anatoka mtu anakuja kufanya kazi. Lete kazi tufanye kazi, hatubahatishi.
Hataki visingizio.
Hatutaki visingizio.
Mara sijui kiatu kilinibana nini.
Hakuna hicho kitu kama hicho. Hakuna. Yategemea mambo mazuri, sio kwa huyo tu. Wote wanatoka hapa kwenye Jim Kambi waje kuangalia kazi.
Kweli.
Hawapo kwa ajili ya kuigiza, wamekuja kwa ajili ya kufanya kazi.
Kufanya kazi. Nakubali sana, nakubali sana.
Nashukuru Mungu.
Poa. Bwana, hebu sogea kwanza hivi kidogo kwanza nipige story kwanza hapa na kocha wangu hapa. Bwana, mambo vipi kocha?
Safi, habari gani bwana?
Safi mzima kabisa.
Mimi mzima kabisa, namshukuru Mungu, tumeamka salama, tuna afya njema kabisa, tunashukuru Mungu.
Ndio. Okay, kwa wasio kufahamu wanaokutazama hivi sasa hivi. Hebu ungependa kujitambulishe kidogo.
Mimi naitwa Fadhili Kambi, ni kocha wa Boxing na gym yangu inaitwa Kambi Ngumu Gym.
Ndio. Gym.
Sawa? Mimi waga natoaga vijana kiukweli, sitaki kusifu sana lakini vijana wangu wanafahamika.
Okay.
So Mudi Pesa tu, sio OMARY SAMATA, so Saidi Kisele, so Rajabu Kanyonge, so kinatoa Abu Isa waliopita na waliokuwa sasa hivi wote, na mimi ninatoa mabondia bora zaidi.
Okay, Ismail Ango hapa anatizama. Omari umempa madini gani ambayo unaweza kusema ya bwana dogo dogo janja ujipange?
Siwezi kusema nimempa madini gani kwa sababu sasa hivi na imani yeye mwenyewe anaangalia hichi kipindi, umeona?
Anaangalia ya.
Lakini kuna madini niliyompa yule wa kwanza pale Kifa alifika raundi ya pili, alikataa mwenyewe kuendelea, alikutana na technical K.O.
KO mbaya.
Lakini huyu wa pili, huyu naamini mimi anaenda kuacha ngumi, sio kwamba ataendelea tena ngumi kupigana, ataenda kuacha ngumi.
Ataona bwana
Na uhakika kazi yangu ninayoifanya.
unaoifanya. Bwana unazungumzaje maneno ya kocha? Unaona ni sahihi au ndio tunajipamba?
Lete kazi tufanye kazi. Yeye kama anajua anakuja kupigana, sisi tuenda kwenye vita. Chakula jana, mboga beseni. Tunamaliza.
Bwana kocha, mimi nataka la mwisho kwanza waambie wapenzi watazamaji wa Nia TV na kuangalia hivi sasa hivi.
Wapenzi wa ngumi wote, mimi napenda kuambia wapenzi wa ngumi, mashabiki wa ngumi, wadau wote wa ngumi, naomba siku ya mwezi wa 7 tarehe 28 waje kuangalia ngumi ili pambano itakopo, sio mchezo na pambano itakopo la kukata na shoka kati ya OMARY SAMATA na Ismail Ango, ambaye naamini Ismail Ango anaenda kuacha ngumi kupitia OMARY SAMATA.
Okay. Bwana nakubali sana kocha.
Safi, na mimi nashukuru sana.
Bwana nadhani mmemsikia bwana kocha. Wewe bwana Ismail Ango bwana ujipange. Hebu kwanza njoo mwanangu, njoo kwanza mwanangu. Mimi na swali fulani hivi nataka mwanangu nipate mawazo yako, au sio? Hapa kati bwana, hapa tuliona bondia sawa bwana HASSANI MWAKINYO alizungumza kwamba kuna kauli ambayo ilitoka kama utata hivyo, kumaanisha kwamba mabondia hapa Bongo nini, yani kwamba anachukulia kama wanawake, yani kwamba hamna mtu mwenye uwezo hata kucheza sparring akaweka hela hakuna mtu anayemweza. Wewe ukiwa kama ndio unakuja sasa hivi, au sio bwana, unazungumziaje point kama hiyo, na wewe ukiwa ni bondia ambaye ndio unachipukia, unaonaje maneno ya blaza?
Cha kwanza mimi blaza kama blaza namkubali.
Okay.
Yaani blaza hata azungumze jambo gani, mimi namkubali, siachi kumkubali.
Yani una appreciate.
Yeah, isipokuwa yale maneno aliyoongea alikuwa anawajibu watu ambao wanafanyeje, wanamletea kashfa.
Okay.
Yeye hakuzungumzia hilo swala kwa mabondia wote, alikuwa anawajibu watu ambao wanamzingua.
Yeah. Mzingua.
Yeah.
Okay. Cha mwisho, unawaambia nini wapenzi watazamaji wa Nia TV wanakutazama hivi sasa hivi? Ndio hivyo yani. Ismail Ango kashacheki hapa afu mwenyewe uko na naenda kujipanga na vya kwake.
Mimi napenda kuambia kwamba wazidi kunifuatilia, na ahidi mambo mazuri, nafanya mambo mazuri, na wategemee vitu vizuri kutoka kwangu. Yeah.
Au sio? Pamoja sana mwanangu.
Nakubali.
Bwana huyo ndio Omari au sio bwana, kutoka kwenye gym ya Kocha Kambi bwana. Kocha Kambi kama mmemuona hapa, amezungumza kwake. Mimi sina mengi, tusubirie tu tarehe 28 mwezi wa 7 kuweza kuona mtu anaenda kupiga KO au vipi. Mwisho kipindi hiki na mwanzo wa kipindi kingine. Mo Flavor hapa Kibampani ni TV imeitika. Aye.